Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Salma. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mama yangu alikuwa ni mjamzito. Na pia Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mama yangu alikuwa ni mjamzito. Alipokuwa ni mjamzito, mimba ilikuwa inamsumbua mara kwa mara. Kipindi cha mwishoni mwishoni hichi tukawa tunamwambia mimi na rafiki yangu Eunice twende maombi. Kweli mimi nilikuwa nikimwambia mara kwa mara alikuwa hataki, lakini Eunice alipozidi kumhimiza alikubali. Tulipokuja hapa akawa naombewa naombewa, lakini bado ile hali ilikuwa inamsumbua. Nakumbuka siku hiyo alikuwa amelala mlangoni, kifua pia kilikuwa kinamsumbua, ni mwili ulikuwa unamuuma. Alikuwa amelala mlangoni, ilikuwa ni mida ya jioni. Mimi natokea nje hapo shamba alikuwa amelala, sisimizi zilikuwa ni nyingi zimejaa hapo mpaka zimepanda kwenye pazia. Nikampigia, nikamtumia message Mtume Baraka, akamwombea pia, akaniambia nichukue maji pia awe anaiombea. Akaiombea, nikamwaga pale wale sisimizi wote sikuwaona.
Makofi zaidi. Waona tena.
Ndiyo.
Kwa ile siku uliponiambia mtume ombea maji, walikimbia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Lakini tarehe 24 kitu kama ni Jumatatu usiku, mama alikuwa anaumwa kweli, sikulala, lakini akavumilia mpaka saa 11. Chupa ikapasukia pale ndani, tukampeleka hospitali. Lakini sasa hospitalini madaktari wanasema mtoto ana, yani kama anachungulia na kurudi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nishamwambia tena mtume na mtumishi Amos. Nilivyomwambia baada ya dakika kama vile nusu saa, maana alienda saa 11 kama vile na nusu hivi mpaka saa 12 hivi mtoto akazaliwa.
Glory to God.
Kwa jinsia ya kiume.
Amen. Makofi zaidi.
Napenda kumshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninapenda kumshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Haleluya. Hata kufika mahali hapa ni neema yake tu. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa kipindi nilichopita. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa ninakaa ninafikiria mengi. Haleluya. Lakini kwa kuwa Mungu anasema kwamba niko karibu na wale waliovunjika moyo. Haleluya. Naye atawaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nilikuwa nafika kukata tamaa, lakini